Singizia lawama anazopeleka watu kwa bodi ya ligi.
Kwamba ratiba inawabana, mnacheza kila baada ya siku 3.
Ndio inasababisha tupige target moja. Ratiba. Watu wanaposti mpaka matokeo ya Yanga ya timu ya vijana kwa siku na penalti imefunikwa sio halali. Sina tushirikisha nini?
Nimeiona jana hivi.
Sisi gamba.
Mmefikia hali ile kwamba Yanga hii
Mimi nakumbuka uje Yanga hii ishafikia hatua sema jamani tushushwa hata malaika basi tuje kupiga nao kidogo.
maana mpinzani hapa hayupo.
Mpinzani hakuna. Sasa ukitoa ile 11 anaanza, maana yake ukiweka kwenye benchi la Yanga unakutana na Shani Ibrahim. Ni halali baada ya kuumia wachezaji ambao walikuwa wanaanza wanaofika 4 5, timu hiyo inaanguka la namna ni kawaida sana. Mpaka wachezaji wanaambia mtu anatema mate anamdondoka kwenye jezi. Sasa huyo kocha wa mapu gani? Angalia yes, angalia huko kocha viungo huyo. Yanga Afrika tuna wasiwasi nayo. Kocha wa viungo na jopo la madaktari. Chagamba msimu huu tukichukua ubingwa itakuwa ni udhaifu wa tunaoshindana nao, lakini sio ubora wetu. Kwa sababu Yanga hatujafika kwenye ubora wetu. Target ngapi?
Makawila kama sijakosea ni 2.
Na Azam na TRA tunashuka tunapanda.
1 0. Lakini kuna tukio ambalo mlipata goli likakataliwa, si nalikumbuka lile?
Sio offside. Sasa kila mpira ile sio goli, ni mpira uliingia wavuni. Mbona tafsiri zinakuwa mbovu? Kwani sisi tutengeneze timu, tusiwekeze kwenye malalamiko. Hawa viongozi sasa hivi natakiwa waambiwe maneno magumu ya kutengeneza timu, sio kwenda kulebulebu. Tunalebulebu wakati timu inaendelea kuangamia. Timu yetu msimu imeshuka na hatuna sifa kwa mabingwa msimu kwa jinsi tunavyocheza mpaka hapa tulikofikia.
Hamna sifa.
Yes, kwa sababu sifa timu si timu yetu imeshuka uwezo.
Imeshuka uwezo.
Watu sababu. Sisi tulikuwa tuna timu hiyo kila siku nakwambia, anaanza zikipa kome kwa benchi daktari.
Wanaweza kana ni shida.
Tukimalizana na jambo la madaktari tuje kwa kocha viungo na wasiwasi naye kidogo. Anaonekana kama kocha kwa kufundisha watu mieleka, sio football. Watu wanyumbulike wamekuwa wagumu sana kama mawe.
Baada ya corona Makawila ana janga lingine tena hapa, anaishi nalo. Sema huwezi kaliona, na kwa bahati mbaya hatuwezi tukalizungumza kwa sababu liko nje ya kile ambacho tunatakiwa tukizungumze.
Kawaida.
Kwanza pole.
Umepoa ndugu yangu. Wanapanga kunimaliza.
Mwezi wa tatu umekuwa mgumu. Bora uishi.
Nimetoka kujifukiza juzi.
Leo hii unatembea na pamba.
Wanataka kunimaliza lakini uwezo wa Mungu bado unaonekana Chagamba, tuko vizuri na tunamshukuru Mungu. Ingawa tuko vizuri, hatuko vizuri lakini hatuko vizuri pia kwa sababu
Kuna kauli mbili Makawila mimi ni jana baada ya mchezo kumalizika nilizikumbuka. Kauli ya kwanza usema kwamba Young Africa ni kuwa bingwa itategemea na wapinzani wake wanachezaje mechi zao. Lakini cha pili ulisema kwamba ndani ya dakika 90 mlipata chance moja dhidi ya Azam, tena ya kumuokotesha Aishi Manula, sio ya kumshughulisha.
Na jana simu ya offside.
Jana haikuwepo.
Ya offside ile, simesikia tu kwenye magrupu wanaitaka. Sasa hivi sisi nataka tufunge hata kama na mikono kwa sababu mwingine hapatikani au halali.
Wengine
Nisikilize Chagamba. Si timu yetu imeshuka uwezo.
Imeshuka uwezo.
Watu sababu. Sisi tulikuwa tuna timu hiyo kila siku nakwambia, anaanza zikipa kome kwa benchi. Ndio tumetoka huko.
Quality kwa quality.
Quality kwa quality. Sasa hivi kwa Buba Jamee yule Allan Okello ndio ule ulaumu watu.
Lakini wewe ndio ulikuwa unamtaka Allan Okello.
Sasa huya si matarajio, yani matarajio maana yake sisi tunavyoamrishwa na viongozi ndio kucheza cheza madraft ile kupanda panda madegi. Tunaona huyu mtu kama Lamine Yamal yani. Lakini akija hapa zitendwa mbali. Msimu huu amefeli usajili kuanzia dirisha kubwa mpaka dirisha dogo tumefeli usajili. Hivi si vitu kwa wazi bwana. Sasa hata ukificha inakusaidia nini? Unaficha timu inapiga target moja kwenye dakika 180. Hapo sikwambii hali, hapo nakwambia tena Dodoma Jiji. Maka Dodoma Jiji, TRA, Azam ndo wao wanapiga target moja dakika 180. Haya hapo unasingizia nini tena? Hapo napo unasingizia lawama anazopeleka watu kwa bodi ya ligi.
Kwamba ratiba inawabana, mnacheza kila baada ya siku 3.
Ndio inasababisha tupige target moja. Ratiba. Hivi nyinyi Yanga mnachukulia Yanga nyinyi mmesahau Ile Yanga mmesahau.
Uchovu. Ipi?
Sisi tumeenda pasi Sokoine tumepiga pasi 23 Prison hajagusa mpira kwenda kupiga chuma cha 4.
Naikumbuka hiyo.
Sasa nataka gani?
Chuma cha 4.
Sasa ile Yanga ile kila jana nilikuwa nimepost jana akasema ni Yanga ile. Weka mechi leo Azam kesho na Simba na tunashinda.
Kwa ile quality.
Kwa ile Yanga kwa quality tuliokuwa msimu huu sisi quality yetu iko chini sana Chagamba. Leo umesikia watu wanamkumbuka mpaka Farid Mussa, wanamkumbuka mpaka Bakari Salum Shua Boy. Unasemaje sasa? Wakati wachezaji hao walikuwa wanashangilia makombe bila kucheza. Michezo tena mpaka yani labda una majeruhi wanne kwenye timu watano ndo aje kucheza.
Bila hata kucheza. Ndio unaenda kuwakumbuka wacheze.
Lakini leo mtu anakuambia ni bora acheze hao kuliko watu tunatumia. Kwa hiyo timu yetu msimu imeshuka na hatuna sifa kwa mabingwa msimu kwa jinsi tunavyocheza mpaka hapa tulikofikia.
Hamna sifa.
Yes, kwa sababu sifa ya timu bingwa ni kuvuna alama tatu kwenye michezo minne mpaka mitano mfululizo. Hiyo ndio sifa ya timu bingwa. Ukishindwa kufanya hivyo maana yake wewe unapoteza sifa kwa bingwa. Of course tulianza vizuri msimu lakini kwa sasa tunaendelea kupoteza taratibu taratibu sifa za kuwa bingwa. Ili uwe bingwa maana yake unatakiwa kwenye zile mechi ngumu unacheza kimkakati unachukua alama tatu. Tunashindwa kufanya hivyo tumebakia na malalamiko. Kwa sababu imefika hatua Watu wanaposti mpaka matokeo ya Yanga ya timu ya vijana kwa siku na penalti imefunikwa sio halali. Sisi tunatushirikisha nini?
Nimeiona jana hivi. Mmefikia hali ile imesemwa kwamba mnaonewa.
Sisi tunashindana na Simba kwanza. Si hiyo timu ya vijana Yanga imefanya vizuri mwaka gani? Sasa hizi tuposti wetu timu ya Yanga Princess wanaonewa. Wamefanya vizuri mwaka gani wa Yanga Princess? Mpaka sasa hivi wanaonewa. Sisi tunashindana na Simba jamani kwenye ligi kuu, tupambane. Watu washaanza kujipata hawa.
Ngoja kwanza.
Tunafanyaje?
Ngoja alafu
Zile ni propaganda za kukimbia ukweli. Simba ameanza kujipata. Hakuna kazi ngumu kama kuamini anguko lako.
Hamna kazi ngumu kama kuamini kwamba ndo
Sisi sasa hivi tumekuwa kama majeruhi wa bahari, wajana baharini.
nani?
Ukaenda kumshika vibaya na kupiga kabali na kuua wewe. Kwa sababu haamini kama mimi muda ule tu, muda mfupi tu nilikuwa nakunywa Pepsi, leo nipo kwenye maji tena, nimegeuka mimi ndo chombo. Kwa hiyo ukaenda kumuokoa vibaya anaweza kupiga kabali. Ndio sisi sasa hivi kila sehemu tunatafuta sababu. Mwingine anaenda bodi ya ligi, mwingine timu yetu haiko bora. Sisi wakati tuna timu bora tulikuwa tuna uwezo wa kucheza michezo, leo mechi kesho mechi. Sisi ndio angalia jamani, tulikuwa tunaomba watu wa mpaka malaika aletewe. Au sasa Chagamba. Mimi nakumbuka uje Yanga hii ishafikia hatua sema jamani tushushwe hata malaika basi tuje kupiga nao kidogo.
Kwamba Yanga hii maana mpinzani hapa hayupo.
Mpinzani hakuna. Sasa hivi ndio unajua kama tumeshuka, sababu zimekuwa nyingi. Kuna mwingine anakuambia sio kuna gogo kaja kwenye Yanga, kwenye mpira na haribu mpira, si mwingine anakuambia barefari, mwingine bodi. Sasa tushike lipi? Timu yetu msimu huu imeshuka, maana yake kinachotakiwa kufanyika tujitathmini msimu huu kuelekea msimu ujao, tuangalie mapungufu ambayo msimu huu tunayo, tuchukue ubingwa tusichukue, lakini kuna mapungufu hapo turekebishe kwenye timu yetu ili kufanya vizuri, sio kuendelea na lawama.
Ratiba.
Kama viongozi wanajua shida iliyopo, wanatakiwa waifanyie ufumbuzi, sio kuendelea na lawama. Lawama hasa tusaidia, kwa sababu unalalamika mechi na Azam, ratiba imekubana, umetoa sare, umepiga on target moja, unakuja na TRA hujapiga on target kabisa. Mchezo unaokuja tunakufa kama tukienda kucheza vile.
Na Mtibwa.
Yaani unataka kuniambia Mtibwa hao ni vipofu, hao ni mapungufu haya Yanga sasa hivi hayaoni?
Yani kwamba anaweza kama amekuona dhidi ya Azam.
Kilichowaponza jana TRA ni kushindwa kuangalia mapungufu ya mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Wamekuja kukumbuka shuka TRA asubuhi. Lakini TRA kama angeona matatizo ya mapungufu ya Yanga dhidi ya Azam, jana tulikuwa tunapoteza mchezo Chagamba.
Lakini kuna tukio ambalo mlipata goli likakataliwa, si nalikumbuka lile?
Sio offside sasa kila mpira ile sio goli, ni mpira uliingia wavuni. Mbona tafsiri zinakuwa mbovu? Kwani sisi ni mara ngapi? Kama mpira uliingia wavuni alisema ni mwalimu Zanzibar, haikuwa goli, na ule mpira jana umeingia wavuni haikuwa goli. Maana hili ndio goli inatakiwa wanaosimamia sheria waridhie kuwa kanuni na kubali sheria na kubali ile goli.
Walikubali.
Lakini tukio la offside maamuzi lazima nikishamua offside, wewe unaposema goli maana yake ni basi uchukue basi kama leo tunasema goli, tuchukue na ile adhabu ya bodi ya ligi ile walivyoandika kama Simba amenyima goli halali, na sisi tuandike tumenyima goli halali lakini tumekosa pointi 3. Sasa maana faida yake ni Chagamba, tutengeneze timu, tusiwekeze kwenye malalamiko.
Itakuwa ina maana.
Hawa viongozi sasa hivi natakiwa waambiwe maneno magumu ya kutengeneza timu, sio kwenda kulebulebu. Tunalebulebu wakati timu inaendelea kuangamia.
Kulebulebu ndo kufanya.
Waangalie. Na sasa hata lile jopo la madokta Yanga na wasiwasi nalo pia vile vile.
Lipi hilo?
Madaktari wa Yanga wale na wasiwasi nao.
Wamefanya nini?
Wachezaji wanarudi na kuumia tena.
Ukimaanisha kwamba hako fiti.
Hawako fiti, wakiumia akirudi unakuta anaumia tena. Akiumia tena nasikia anaenda South Africa. Tushapeleka watu wangapi South Africa msimu huu? Sadaka Sakaboka yuko wapi?
Yuko huko.
Dickson Job, Clement Mzize, tumulike ili jopo la madaktari.
Jopo wanaweza kana ni shida.
Tukimalizana na jopo la madaktari tuje kwa kocha viungo na wasiwasi naye kidogo. Anaonekana kama kocha kwa kufundisha watu mieleka, sio football. Watu wanyumbulike, wamekuwa wagumu sana kama mawe. Max Nzengeli akawa kama mpiga matofali sasa hivi. Hata kupiga chenga hawezi. Anakimbia na mpira mpaka anatoka nao nje. Sio Max yote tulomzoea anapiga fence anaingia kwenye box. Max sasa hivi amekuwa mgumu, yani miguu yake sasa hivi imekuwa gumu kama baba vyuma.
Kwa hiyo unahisi kwamba kwa hili kosa la kocha viungo
Aangaliwe na yeye na wasiwasi naye vile vile.
kwamba inawezekana
Kabla ya kwenda kwa Manu Pedri, hizi sehemu mbili hizi za madaktari wa Yanga na kocha viungo wa Yanga. Wanatuzalishia majeruhi hapa kutoka kuna shida hapa, sio kawaida tu. Hakuna uchawi wa namna hiyo, na watu wengi wanasema si uchawi.
kwamba ongezeko la majeruhi huenda ni hichi kitengo.
Uchawi wa kwanza unaweza kukaa katika sehemu mbili hizi. Mimi sisubiri, mimi sitakage maneno yangu yaweke leo kwa sababu nakuwa sipati faida. Lakini sehemu hii kama watu hata yomulika hii inaweza kwenda kutupa anguko jingine kubwa sana. Utamleta hata mchezaji mzuri, lakini waangalie huyu kocha wa viungo kwa sababu kocha wa viungo sio mpaka aweka jaza. Yule Mwarabu anakuja hapa na manywele, tumbo lake sasa hivi linacheza, lakini shughuli yake sio mchezo. Yule mtu alikuwa anampika mpaka Susu Morocco, anakuwa yuko strong. Morocco alikuwa anaonekana mtu chini ya yule mtu. Kina Musonda watu wanatengeneza yule jamaa. Lakini huyu kocha wa viungo sasa hivi na wasiwasi naye pia. Mazoezi yake yanaonekana ni kama mazoezi ya ubouncer, sio mazoezi ya wachezaji mpira.
Ukisema mazoezi ya bouncer unamaanisha nini?
Wachezaji wanakuwa wagumu, hawanyumbuliki.
Kwa ndo mazoezi ya bouncer.
Muda mwingi wanatumia kufanya mazoezi magumu kuliko kutachi mpira. Yeye anaweka, nimeona juzi warm up karibu dakika 30 nafikiri.
Mpaka wachezaji wanaambia mtu anatema mate anamdondoka kwenye jezi. Sasa huyo kocha wa mapu gani? Angalia, yes, angalia huyo kocha viungo huyo. Yanga Afrika tuna wasiwasi naye. Kocha wa viungo na jopo la madaktari wa Yanga liangaliwe upya hili. Kuna kitu hapa kiko sawa.
Makaila, hiyo umeiona wapi ya kwamba mtu anafanya mazoezi mpaka atema mate?
Sisi mimi simeenda taifa juzi mechi na Azam na Yanga. Wachezaji wametoka kwa mazoezi, wametoka pale mtu atema mate anamdondoka kwenye jezi. Sasa si ishara ya kuchoka. Sasa tuache tu. Lazima tuseme kwa sababu timu sisi tunatupa uchungu na kupoteza timu. Yaani anguko la Yanga limekuwa ni anguko la ghafla. Na ndio kila siku nakwambia Chagamba, hakuna sehemu ngumu kama kuamini anguko lako.
Yaani kwamba sasa hivi ndio naelekea
Unaelekea kuanguka. Ukitaka kutafuta visingizio katika nyakati kama hizi, hautajenga miaka 100. Lazima kwanza ukubali kwamba right now siko bora. Kuna kitu cha kukifanya, lakini ukiendelea kulalamikia mamlaka wakati wazi unaonekana kabisa kama una shida kwenye timu. Haya, niambie, uwezo wa Bajameni sasa na mchezaji gani katika wachezaji wa mwaka juzi kuja mwaka jana Yanga Afrika? Amefikia tarehe Farid Mussa alipokuwa na perform.
Mimi hapo hapana.
Amefika level Farid Mussa?
Mimi bado.
Hajafika eh? Allan Okello. Unafanya si kama Dennis Nkane tu. Kwani Nkane si ndio yule Arusha yule chuma ngoma sha kwa ngoma kuja kutoka jioni.
Finali.
Unasemaje sasa? Yanga Afrika kila Yesu Morocco alikuwa anaanza ubaoni. Yanga hiyo hachezi.
Hiyo anacheza.
Unasemaje sasa?
Na mcheza
Sio jana kaka Emmanuel Manengo yule.
Baada ya Dube kuumia lakini.
Fanya masiara anakimbia wajao utasema mtu anani wale watu nini wale wanawinda nini wanainda nini zile wale nini mbogo. Kwa sababu ukiinda mbogo maana yake wewe unatakiwa wewe yani ufesi mti. Alafu ukakatisha hapa hapa ule mti. Mbogo aje kuingia. Maana yule Manengo hata sehemu anazojipanga sijui mpira acheze Malaika ndio pasi mfikie. Sasa hivyo ndio kulamika mamlaka.
Unamaanisha nini?
Haya yule Manengo haya tufanye Yanga kwa wiki mzima asicheze. Ndio maana Manengo ndio tunapata ushindi.
Ukimaanisha kwamba kiwango chake
Ukichukua anguko la timu yetu, ukachukua na majeruhi tulionao, hiki kinachotokea kwenye Yanga ni cha kawaida sana. Kwanza ufinyu wa kikosi chetu. Ukitoa wale 11 wanaanza, maana yake ukiweka kwenye benchi la Yanga unakutana na Shani Ibrahim. Ni halali baada ya kuumia wachezaji ambao walikuwa wanaanza wanaofika 4 5, timu hiyo inaanguka la namna hii ni kawaida sana Chagamba.
Kwa sababu tayari wale ambao
Squad yenyewe ni dhaifu tulionao, automatic squad yetu ilikuwa dhaifu, ilikuwa sio squad kubwa kama tulionao tulikuwa nao miaka miwili iliyopita nyuma. Kwa hiyo ukiongeza na majeruhi watano sasa tupata kwenye timu, lazima ukutane na mazingira haya, sio kwa ajili ya ratiba Chagamba. Jana niliandika nikasema watu wanajisahau. Kuna msimu ambao sisi tumetoka kucheza Mapinduzi, tumekuja hapa tunakwenda kutoa sare 4 mfululizo, kuna goli kama unakumbuka ile. Simba alitoka kucheza robo finali anafungwa na TP Mangereba Mazembe goli 4, anarudi hapa alicheza michezo mitano ndani ya siku 10 na alishinda yote. Kwa hiyo hoja ilikuwa hoja yetu sisi tunaharibu kwa sababu kucheza mara kwa mara.
Kwamba bado yani kucheza mara kwa mara
Kwa sababu ukiwa na kikosi kizuri unaweza kufanya rotation na wala usigundue kama kuna wachezaji wacheza mara kwa mara. Lakini sasa hivi kwa sababu wachezaji wetu ni kauka nikuvae, lazima uone hiki kinatokea. Kwa sababu kila mechi atakuwa acheze Dube, kila mechi atakuwa acheze yule nani huyu Depu.
Depu.
Lakini wakati huo mnyama ana Meddie Kagere, ana Christophe Mshiba Mugalu, ana John Rafael Boko. Unasemaje?
Namba hapati namba.
Unasemaje? Unalalamikia ratiba kama hii?
Wanne.
Yanga Afrika msimu uliopita nyuma ina Kennedy Musonda, ina Fiston Kalala Mayele, ina Clement Mzize ambao hao wote washambuliaji waliokuwa Yanga wote sasa hivi hakuna daraja lao walilofikia. Huyo Depu mwenyewe daraja la Clement Mzize hajalifikia bado. Kwa sababu Depu magoli anafunga kwenye michezo ambayo ni kama siagi.
Siagi ndo nini?
Michezo laini laini, lakini bao kama alipiga Clement Mzize mpaka anapata tuzo ya CAF, Depu hawezi kufunga mpaka na safu mpira lile. Mabao mbaba katili TP Mangereba Mazembe.
TP Mazembe.
Angalia bao alofunga Simba Sports, anakwenda touch mpira anaguza tena ardhi afu anaunga. Sasa unasema sasa hivi sisi tunapoteza alama mbili kwa ajili ya ratiba. Hapana, ratiba ni sehemu nyingine, lakini kitu kikubwa kinachofanya tupoteze hizi alama ni kwa sababu kikosi chetu kimekuwa finyu sana sasa hivi. Lazima tupate majeruhi kwa sababu wachezaji wanatumika wale wale kila siku. Kwa Chagamba sisi tulikuwa na rotation ya Champions League wanacheza kina nani hawa, huyu nani Abakar Salum Shua Boy anacheza Champions League kwa finali ya Yanga atakuzaba kibao Chagamba.
Naikumbuka.
Rotation ya Yanga Afrika hiyo.
Naikumbuka hiyo. Naikumbuka tena finali.
Sasa kama anaweza kucheza finali au robo finali ya Champions League ya Yanga Afrika, angeshindwa kucheza michezo ya ligi kuu kama mwingine kaumia?
Anaweza.
Ashumu wakati ule una Aucho, una Shua Boy kwenye eneo la kiungo, sio una Budasiri haya. Ameumia Aucho. Shua Boy acheze?
Anacheza.
Ushindi mechi za ligi kuu.
Hizi za ligi kuu.
Hizi kama hizi za ligi kuu hizi.
Za TRA.
Za TRA ushindi.
Unashinda.
Sisi mechi za ligi kuu hapa tulikuwa na Profesa Nabi tulikuwa tunacheza wachezaji gani?
Lakini Makawila bado tunarudi pale pale. Wewe huoni kama kweli ratiba ni kizuizi? Yaani huoni kabisa kwamba kila baada ya
Mimi binafsi yangu sioni kama kizuizi ni ratiba, kwa sababu zipo timu ambazo sisi tumezizidi ukubwa, tumezizidi uwezo wa uwanjani wakati timu yetu iko vizuri tulivyoanza ligi msimu huu. Zenyewe zinacheza kwenye ratiba hiyo hiyo. Na hata kama zinapoteza zipigwe target moja kwenye mechi yote. Kwa hiyo nataka kuniambia wewe hoja ya Yanga kuto kupiga on target dhidi ya TRA kwa sababu ya ratiba.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kumbe wewe changamoto yako ya kwanza on target.
Kwanza nilikwambiaje Chagamba, ujue Chagamba wewe kuna siku unajisa. Nilikwambiaje ukiwa unacheza vibaya unakuwa hauna mwendelezo wa matokeo bora. Yanga kabla ya kupoteza alama mbili kwenye kila mchezo katika hii tuliyopoteza, hata tuliokuwa tunashinda Chagamba, tulikuwa nakwambia tunasimama hapa nakwambia Chagamba hii timu inacheza vibaya na uchezaji huu watu wanashangilia matokeo, lakini kuna siku litakuja anguko, ndio unaloliona sasa hivi. Struggle unayoiona ya kupata alama ni kwa sababu hii timu imeanza kucheza vibaya kabla hawa majeruhi. Yaani hii majeruhi watu wanakuja kuingiza tu. Kuna michezo mingi tumeshinda lakini tumecheza ovyo sana. Isipokuwa wapinzani wetu wanakuwa wako down sana, lakini ukishakutana na mpinzani ambaye anakupush kidogo, tatizo ndio linaonekana sasa.
Ndio.
Sasa hivi sasa tunakutana na timu ambazo zina demand ya matokeo zenyewe, zinahitaji matokeo. Simba, Azam na TRA. Kwa sababu ukimzungumza TRA sasa hivi, TRA sasa hivi yule mwalimu wa TRA Etienne Ndayiragije ametenga, amesuka kikosi.
Unaona kabisa ya kwamba kila mchezaji anempa nafasi kuna kitu
Kuna kitu anafanya na kuna kitu anahitaji. Kwa hiyo kwenye mazingira ya hizi timu hizi mechi tatu kama umeziangalia vizuri, maana yake tumekutana na wapinzani ambao kwanza hawajatuachia mpira.
Wamechukua wao.
Mpira wanautaka wanaochukua. Wakishauchukua mpira habaki nao tu kwao. Wanakuja kuuliza maswali. Sasa kinachobakia timu yetu inakuwa sa muda mwingi inatumia kuja ku defense kuliko kwenda kushambulia. Na ndio maana utanisabia yetu tulikuwa na Simba tumepiga target ngapi?
Makawila kama sijakosea ni 2.
Na Azam Na TRA Tunashuka tunapanda.
1. 0. Nashuka.
Cha kufanya ni kulalamikia mamlaka au kutengeneza timu icheze vizuri.
Kutengeneza timu icheze vizuri.
Sasa acha watu wawekeze kwenye kile wanachokifanya. Ni katika upuzi mkubwa sana ambao hautaisaidia Yanga kulalamikia mamlaka kuhusu ratiba bila kuangalia udhaifu wa kikosi chetu tulicho nacho. Hii ndio dawa, ni chungu katika wakati huu. Ndio dawa. Mimi nimekuwa dawa jana basi nimeshindwa kushika chakula, nimetumia kijiko kwa sababu nataka kufanya nini?
Kupona.
Kwa hiyo hii ni dawa hii. Dawa ya kwanza tuangalie aina ya usajili tuliofanya. Trending imekuwa nyingi sana kuliko uwezo wa kutengeneza timu sasa hivi.
Trending nini yani?
Ya viongozi wetu wamekuwa na trending nyingi sana ya kutaka mambo yaonekane kwa watu kuliko kuisaidia Yanga sana. Hata sajili tunazozifanya ziangalia zimekuwa sajili za trending sana. Angalia nguvu iliyotumika, kashikashi zilizotumika na pesa iliyotengenezwa kwenye kumsajili Allan Okello na anachokideliver uwanjani. Ni mwacha Allan Okello, rudi kwa kina Mohamed Doumbia, rudi kwa kina Musa Barakonte, rudi kwa kina Andy Boba Buyeli. Moja kati ya usajili ambao tuliufanya kwa kiki kubwa ni usajili wa msimu huu.
Yani
na ametuangusha. Njoo kwa kina Buba Jamee.
Ngoja kwanza. Kwani trending ina shida gani kwenye kumsajili mchezaji na trending?
Kwanza inaweza kutengeneza pressure kwa mchezaji.
Okay, pressure.
Iko kitu mimi nafikiri kinaweza kutengeneza pressure. Kama unafuatilia, angalia katika wachezaji ambao waliperform waliokuja Yanga kwa mbwembwe nyingi, Kiazizi Sefana aliperform baada ya msimu wangapi kuja Yanga?
Msimu wa kwanza kuisha, wa pili.
Wa kwanza ule alikuwa na pressure Kiazizi juu. Alikuwa anataka kufanya vitu ambavyo ni zaidi ya uwezo aliokuwa nao. Lakini baadaye akaja sasa kutulia kwa sababu kipindi kile kumbuka alikuwa na pressure Faisal Salum. Ile namba ilikuwa haiko tu imekaa, lakini msimu uliofuata baada ya Faisal kuondoka, maana yake Azizi sasa akawa pressure.
ametulia
Sasa akina Buba amekuja na mapresha, akina Doumbia unasikia Doumbia huko anaweza anacheza vizuri. Pesa zimekuwa kubwa. Kwa hiyo mimi na si viongozi wangu tutengeneze timu bila kutumia hizi trending.
Wakati huo nikukumbusha kwamba Pacome alikuja na tuzo zake 5 bila kelele.
Kelele ilikuwepo. Alikuwa anafanya Pacome siku ya kwanza anaonekana kama mchezaji, ilikuwa mechi gani nikumbushe?
Dabi.
Yanga ya Jamii Tanga. Lakini usajili wako ulikuwa unaonekana usajili wa kawaida sana. Unakumbuka mchezaji alikuwa anazungumza sana wakati ule?
Alikuwa nani?
Sawa, Yanga alikuwa na Aziz Max Mpia Nzengeli.
Ndio alikuwa fundi ndani ya uwanja.
Fundi ndani ya uwanja akasema huyu mtu ananyumbulika hatari. Pacome Zouzoua mechi hii
moja tu.
Alipopewa ikawaje?
Ikabaki story kuanzia pale. Na alikuja na tuzo zake 5.
Natoka huko Simba Sports Club msimu huu amesajili wachezaji watatu bila kelele. Bila kelele watatu msimu dirisha kubwa bila kelele. Alafu rudi kwa kina Joshua Mutale Budo. Utanielewa ninachokizungumza.
Akina Joshua Mutale Budo tuliletewa video ya dakika 16.
Akina Nouma au akina nani au akina nani yule waliondoka yule Wa kupasua bahari kina Joseph Steve Mukwala.
Bahari.
Striker refu. Haya, niambie lini umemsikia Ahmed Ally anazungumzia kwa Luemba ni balaa kwenye usajili?
Hajamzungumzia.
Niambie lini kamzungumzia yule Aula kwamba ili jamaa likichukua winga ili hata ulete timu zote za Tanzania linapita.
Ni baada ya kumuona
angalia anachokideliver uwanjani sasa hivi.
Kwa kumbe nyie trending zinatengeneza pressure kwa wachezaji.
Hata hawa Simba wameachana the trending baada ya kugundua kwa kila wachezaji wanaosajili kwa mbombo nyingi baadaye wanakuja wanaangusha. Ujue sio shida mchezaji kuto kuperform, lakini unavyomtengenezea maudhui makubwa ya kuonyesha kwamba mchezaji mkubwa anaposhindwa kuperform, kuna swali linarudi kwa wewe kiongozi.
Kwamba mbona tulitegemea iwe hivi?
Sio mpaka watu wakuulize.
Lakini wewe mwenyewe
Lakini wewe mwenyewe unasema ah, huyu jamaa ndo nimecheza na draft, kwa sababu kama yule Musabala Conte kaja draft na rais ujue.
Wakati huo ilikuwa
Rudi kwa Jonathan Sowah alipokuja kuchana mapicha picha ya viongozi wa Yanga.
Baba.
Trending nyingi ya baba sio ni kitu gani, baadaye akawa bibi. Trending sio mzuri hizi.
Yuko nyumbani.
Sio mzuri hizi. Kwa hiyo viongozi wa Yanga, kwanza kuna baadhi ya tetesi tunazisikia, tunasubiri zihili, tukiona zinaendelea tutasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wanaonekana nao pia wamejiveka mimi ndani ya Yanga Afrika, wameacha sana pembeni wenzao, wamekuwa ni watu ambao wazito kupokea mawazo ya wenzao. Yes, nafikiri unajua bana Chagamba, hakuna kitu kibaya kama kinachotuangusha Afrika kama ulevu wa mafanikio. Ulevu wa mafanikio ndio kitu kibaya sana. Kuna wakati ujue unaweza ukaenda kukodi hoteli mlimani, juu ya mlima, ukamwambia mama yako atoke kule kwenye bonde aje mlimani kuja kukuona, ukasema kule tena mimi siwezi kwenda kutembelea. Hayo ni mafanikio, ndio Afrika natuangushaga hapo. Yaani sehemu ile ambayo mama yako alikuzalia unasema bana mimi uko siji, mwambieni mama aje huko huko vumbi nyingi.
Mbali, njoo wewe
Kwa hiyo wapo baadhi ya viongozi wa Yanga tetesi zinazungumza hivyo. Kwa hiyo tutasubiri na sisi tukiona tetesi hizi zinaendelea tutakuja kwa sema hadharani. Na kama mambo hayo wanayo basi waache.
Ngoja kwanza,
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Mbona kama wanatumia slogan ya Simba sasa?
Nini?
Simba sasa wajiita nguvu moja.
Ah, wale nguvu moja. Mimi nimesema moja ni nguvu.
Sasa unataka kujifanya kama Modei hajasema atawataja hakuwataja.
Nimesema hizi ni rumors, lakini tukiona zinaendelea Tunafanya kama style ya mtu alishuka mafua, tukiona makubana sana tunatoa.
Mtawataja.
Na tutafanya hivyo. Kwa hiyo
Makawila, suluhisho la mwisho ni lipi?
Suluhisho la mwisho, viongozi wanatakiwa kuangalia mapungufu yetu ya usajili ya msimu huu, kuyafanyia kazi msimu ujao. Nilikwambia Chagamba, msimu huu tukichukua ubingwa itakuwa ni udhaifu wa tunaoshindana nao, lakini sio ubora wetu, kwa sababu Yanga hatujafika kwenye ubora wetu ambao ulitufanya tuchukue misimu minne yote iliyoisha. Msimu huu ubora wetu umeshuka. Tunayo haja ya kuangalia mapungufu na kuyarekebisha bila kuchukua muda mwingi kulalamikia mamlaka. Sisi tumechukua miaka minne, mamlaka ndo hizi hizi. Tumechukua miaka minne, wapanga ratiba ni hawa hawa. Tumechukua miaka minne, kila kitu tunachokiona ndani ya uongozi wa TFF ni hiki hiki, chini ya Rais Wallace Karia huyu. Na kama unakumbuka, Wallace Karia alisema kabisa, jamani, msiwekeze nguvu kubwa kwenye kushindana na mamlaka, mtaumia. Wewe unasahau Chagamba, alikuwa anashuka kwenye ndege ile. Mimi sasa
Msimu jana tu.
Msiwekeze. Kwa hiyo tukiwekeza nguvu kwenye hili tutapoteza focus ya kutengeneza kikosi chetu, kwa sababu kikosi chetu sasa hivi kina mapungufu mengi. Jamani, mimi naangalia pembeni hapa. Anichukulie mtu sasa hivi katika wachezaji waliocheza jana Yanga na TRA. Yanga na TRA. Watano waenda kaanze Simba Sports, mimi nageukia huko.
Watano wa kwanza.
Wakaanze Simba, watano Yanga kaanze Simba.
Djigui Diarra namba 1.
Kwanza. Endelea.
Ngoja bwana. Pacome Zouzoua.
Kiungo si Siani kacheza.
Pacome Zouzoua.
Siani Daphne. Wa pili.
Duke Abuya.
Anaenda kuchukua namba 8 Chama. Endelea. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sasa hivi yapo. Chagamba, mimi kuna siku nilikaa kwenye interview nakumbuka nilitaja kikosi cha Yanga wachezaji wa 8 ambao walikuwa wanakwenda kuchukua namba Simba.
Msimu uliopita.
Nilimtoa Aishi Manula. Kuna msimu mmoja nikamtoa Aishi Manula, nikamtoa na beki wao mmoja anaitwa Henock Inonga Baka. Baada hapo huo ndio msimu ambao Simba tukwenda kumpiga Konola Nyani.
Walobaki wote.
Simba alikuwa hawaamini kama Yanga sasa hivi bora, akaenda kuchukua Konola Nyani. Nikamwambia jamani, Yanga hii Simba inatoka wachezaji wawili tu kuja kucheza Yanga.
Apande akaamini. Henock Inonga Baka na Aishi Manula.
Basi hakuna mchezaji mwingine akuja kucheza Yanga Afrika. Lakini sasa hivi unaona kadri siku zinavyokwenda, manake hawa nao hawako pale pale, wanajaribu kupush kikosi chao kujitengeneza ili baadaye waje kuwa bora, kwa sababu kama kuna mtu anaamini kuwa Yanga imejimilikisha ligi kuu pasi na kutengeneza ubora wa kikosi, hiyo ni wrong sana Chagamba.
Wanapungua.
Hata hao unaoshindana nao hawajalala, hawajakata tamaa juu ya ligi kuu, wanatafuta mbinu za ndani na nje ya uwanja za kuja kuchukua ubingwa.
Na wanakuangalia. Sawa, una salamu au leo umekasirika?
Salamu leo inakwenda kwa mchungaji Kapela Joshua, ni mtu wangu wa karibu sana.
Ndio.
Lakini ndugu yangu Ahmed amekuwa ananipiga sana kichwani, sijapotoka jana, sijapumua. Simu nyingi zimekuwa nyingi kutoka Arizona, lakini nafikiri ndio kawaida yetu Simba na Yanga, lazima masimango.
Anakusema. Nasikia sasa hivi mnaombea mabaya.
Sasa hivi unafanyaje? Sasa hivi sio kuombea tu Yanga ishinde, maana nataka uiombee na Simba nayo jaribu. Sasa kwa mwenendo huu unafanyaje Chagamba? Unajua kuna mwenendo wa dua, ndio maana kila siku nakwambia Chagamba, tajiri anasoma dua mara moja tu kwa mwaka.
Hamna namna.
Lakini wewe maskini unataka hata mguu kidogo kila nini umestuka, ukimbilie kwanza hospitali, unaanza na dua kwanza.
Sawa, tuendelee na salamu.
Wasiwasi ule ukienda hospitali bajeti ipungue. Lakini sio nikamsahau mwanangu, brother na ndugu yangu nani bwana, brother Charles Wambura anasema anaitwa nani?
Brother Wambura kutoka Swatini. Dr. Wambura tuko pamoja sana, lakini King Raja tuko pamoja sana. Tutaendelea kupiga kichwani, ingawa kidogo kuna sheki imetokea kwenye kikosi chetu. Nafikiri viongozi ni wanadamu na ni watu ambao wanaweza kukosea muda wote. Kwa hiyo msimu huu tu ya kweli viongozi wetu wameteleza kwenye dirisha hilo la usajili, na kwa bahati mbaya zaidi wenzetu kidogo kwenye dirisha dogo wameweza kupata wachezaji Ya wamechekecha vizuri, wameweza kupata wachezaji kidogo wa kuongeza nguvu kwenye kikosi chao.
Walichekecha.
Kwa hiyo tuwekeze kwenye kutengeneza timu, tusiwe ni timu ya kupambana pambana na mamlaka kila msimu, sababu hata msimu ambao tulichukua ubingwa na kuta unapambana na mamlaka, msimu ambao unaona una hali mbaya unapambana na mamlaka. Hivi vitu havitusaidii. Kwa hiyo ukisikia mtu anakwambia timu inabeba sana, jua hiyo timu ni bora tuchagamba. Hakuna timu mbovu inabeba kachukua ubingwa. Mimi naamini timu yote inayochukua ubingwa ni timu ambayo imewekeza vizuri na kikosi kizuri. Kwa msimu huu hatuko vizuri, tupambane na timu yetu iunge mkono hapa ilipo. Afu tuangalie mwisho wa msimu tutavuna nini, lakini kuelekea msimu ujao tunahitaji ujenzi mkubwa wa timu kuliko kuwekeza nguvu kupambana pambana na mamlaka za soka.
Unaondoka kama Mwanengo au Buba Jamee au Harmonize?
Sasa Mwanengo sio paka alipiga acrobatic moja akakosa mali, sisi ndamika Emmanuel Mwanengo. Kuna muda mwingine unashangaa sasa kina Shwaboy hapo Yanga wewe ushaondoka. Hatuelewi.
Unaniuliza mimi tena.
Faidi Musa kuna siku na mpaka afanya warm up. Mpaka nywele zote zinatoa maji afa hajacheza. Alafu Bajamia anacheza. Yanga hii inahitaji moyo.
Unaondoka kama nani sasa? Mbona kama leo Eh.
Leo natoa ujumbe. Mila za mpira duniani. Ukichukua bingwa msimu wa 4, wa 5 lazima udondoke.
Ukichukua.